Watazamaji wetu wa NYTV, tuko katika ukumbi wa CBC na tukujuze kile kinachoendelea kutokea katika ukumbi wa CBC. Ni maandalizi kabisa ya DMS, na aliyoko mbele yangu ni mchungaji ambaye amesafirisha vyombo kutoka Dar es Salaam, na tutamuuliza, atatuambia ni kwa nini wameamua kusafirisha vyombo kutoka Dar es Salaam na kuvileta katika kongamano hili la DMS. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, tukutambue kwa majina yako.
Majina naitwa Lonas Kiwere, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Machimbo Victory.
Okay, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana mtangazaji na watazamaji wote ambao mnatazama kupitia NYTV. Ni kweli kama alivyosema tumetoka Dar es Salaam. Kwanza nadhani mnaelewa DMS ni idara ya mziki. Kwa hiyo na tunaye kiongozi ambaye ni kiongozi anayependa mziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda viwango, anazingatia viwango, hapendi kuharibu, na kama unavyoona ukumbi wenyewe unakupa picha kwamba unahitaji kupata kitu ambacho kinaendana na ukumbi huu. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo mkurugenzi wetu amevishusha, ni mpya kabisa, vimetoka nje. Kwa hiyo tumevipokea Dar es Salaam bandarini pale. Kwa hiyo tukavipakia juzi, tumesafiri usiku. Tunamshukuru Mungu ametusaidia, vimekuja kama mnavyoona maandalizi yanavyoendelea. Na kwa taarifa tu ambayo injinia wetu anaendelea, anasema hizi spika kwa Tanzania hapa pamoja na zile mashine zake hawajawahi kufunga. Kwa hiyo DMS ndo watu wa kwanza kuzindua na kufunga chini ya mkurugenzi wetu Timothy Mwita.
Kweli ametisha.
Ni uwezo wa Bwana. Kwa hiyo kwa kweli mimi niseme tu kwamba safari wategemee kuona kitu cha tofauti sana. Kwanza tu vyombo ni vizuri. Unajua unaweza kupata vyombo afu kumkosa fundi. Unaweza kupata fundi afu kukosa vyombo. Lakini hapa mkurugenzi wetu vitu vyote viwili amezingatia. Ameleta chombo kizuri afu amemleta engineer, mtaalamu wa sauti, yani kila kitu yuko professional, yuko sawa. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie watu kwenye lile tangazo umesikia kwamba tutakuwa na tunataka kuondoa makelele makanisani. Sio makelele yale ambayo tuna shauti ya kumshangilia Bwana Yesu na nini. Anazungumzia makelele ya vyombo, ile miluzi ambayo masikio yanauma, watu wanakuja, walikuja wazima lakini wanatoka wanauma vichwa kwa sababu ya vyombo. So nafikiri ndio maana ameita watu wengi sana. Kwa hiyo kama unavyoona hapa anaendelea kuoperate, tayari shule inaendelea namna hivi vyombo vinavyofanyika. Na hizi booster hata mwenyewe nimeshangaa, nasema ni booster ambazo sio kama hizi mabooster ambayo mnafunga kwa kubonyeza, hizi natumia yani anatumia control fulani ambaye anaweza kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli ni vya kisasa ambavyo vimetokea na DMS chini ya mkurugenzi wetu Timothy Mwita ndo wa kwanza sasa kuleta hiyo digital kwanza kutumia. Kwa hiyo mimi nimwalike tu mtu ambaye hasa wachungaji, mimi niwasikie wachungaji wenzangu, mimi ni mchungaji, hiki ni kilio na msiba mkubwa sana makanisani mwetu kwamba haya makelele hayatoki. Kwa hiyo mimi niombe pale kanisani, mtoe fundi mitambo aje, mtoe vijana wengi waimbaji waje pia wajifunze, wasikie, wapigaji na watu mbalimbali. Kwa hiyo nitoe mwaliko wa wachungaji ambao kwa kweli mnatusikiliza, huyu mtu ametumia effort kubwa pamoja na kanisa letu kwa ujumla. Yani wameamua kuwekeza. Yani mimi nimeanza kuchunguza, unajua hata viongozi wakija, hamnaga mahali ambapo rais akija ukimpokea mziki. Sio akifanya nini mziki. Yani mziki uko kila mahali. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba waje wajifunze, wapate vitu. Hii karakana ni kweli ni karakana hasa. Yani hii sio ya kukosa, na ukiikosa mchungaji, mimi nadhani utakuja kuitafuta kwa tochi ambayo sasa ni shida. Kwa nini ufanye hivyo wakati neema ipo?
Asante, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana, asante sana. Asante.
Watazamaji wetu, kama jinsi ambavyo mmeweza kusikia, ni maandalizi haya ya DMS na mkurugenzi Timothy Mwita amezingatia viwango. Tukipata nafasi ya kuzungumza na engineer, basi tutasikia amefunga vyombo vingi hivi, anavizungumziaje?
Kwa majina naitwa Emma Mwabukusi, ni mhazina mkuu wa idara yetu ya muziki na uimbaji, nikimaanisha DMS, katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Tuko mahali hapa Dodoma CBC, tayari tumeshafika, tuna maandalizi ya kufunga vyombo kama mnavyoona kwenye ukumbi wetu. Ukumbi unapendeza, tayari muziki unaanza kusukwa vizuri, muziki wa viwango. Wewe ambaye uko nyumbani huko usikae, njoo hapa utapata shule kwenye muziki, utapata shule kwa kila kitu.
Na nguvu za Mungu ziko za kujaa tele. Tunakuhamasisha uje ndugu yangu, usikae, usipitwe na hili kongamano, haitokei, ni mara moja kwa mwaka. Njoo uone mwenyewe mambo yalivyo mazuri, na Mungu atakubariki. Hautarudi kama ulivyokuja, na Bwana atakuwa upande wako. Mungu akubariki sana. Welcome Dodoma CBC.
Halo, mimi ni yule yule kiongozi wako, makamu mkurugenzi DMS Taifa, idara ya mzuri, idara yetu pendwa ya muziki na uimbaji. Tunakukaribisha wewe ambaye umechelewa chelewa. Fungasha sasa bwana, andaa begi lako, panda kwenye gari Dodoma, tukutane Dodoma tarehe 13 jioni. Tarehe 14 tunaingia wale wajumbe na wengine tutakuwa tumeshafika tarehe 13. Tunakukaribisha sana, usichelewe. Sisi tumeshafika, mambo ndio yanaendelea kama hivyo unavyoona. Tuko tayari ndani ya CBC, ndani ya ukumbi wetu mkubwa wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Karibu sana, usikose.
Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Timothy Mwita, mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji. Sisi tayari tumefika Dodoma. Wito wangu ni kwako wewe ambaye bado ulikuwa unajipanga na wewe uliyekuwa unadunduliza dunduliza kidogo kidogo kukamilisha ada yako. Ni 50,000 tu. Na kokote unakotokea, panda ndege, panda basi, panda meli, panda guta, panda mtumbwi, panda bodaboda, tukutane Dodoma. Kesho jioni tunaanza rasmi. Ukiangalia nyuma yangu, utaratibu wa ufungaji wa vyombo umeanza rasmi. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba wataalamu wanaendelea kuhangaika na kupambana kuhakikisha vyombo vinafungwa kwa ajili ya kuanza shughuli yetu. Lakini inawezekana wewe hujawahi kuhudhuria makongamano haya, maana makongamano haya ni maalum kwa ajili ya waimbaji wote, wapiga vyombo vya muziki, mafundi mitambo kwa maana ya sound engineer, waimbaji binafsi, wanakwaya, wana praise, watu wa media kwa maana ya watu wa kamera kama huyo anayechukua kamera sasa hivi mbele yangu, na watu wengine wote ambao ni wadau. Naomba nitoe mwaliko tena kwa mara nyingine nikukaribisha Dodoma. Lakini nitoe wito mwingine mmoja maalum sana. Inawezekana tumekuwa tukifanya makongamano haya unayaangalia kwa mbali, na kuna wakati pengine unasema mbona hiki wanakosea, mbona hiki hawajafanya vizuri. Naomba nikuombe, njoo tusaidie, njoo utushauri, njoo utuambie ni wapi hapajakaa sawa, hata sisi tungependa kufanya kilicho bora zaidi. Lengo ni kumpa Mungu kilicho bora kwa maana ya ibada iliyo njema. Nikukaribishe, na tuko wazi, tuko very open kupokea ushauri na mawazo ambayo yatatujenga kwa ajili ya kulijenga kanisa letu la Tanzania Assemblies of God katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Wewe uliye tayari umeanza safari, tunakuombea neema ya Mungu. Mungu akufikishe salama. Tayari tuna watu kutoka Kayanga, Kagera, tuna watu kutoka Mbeya, Mbeya Kusini, tuna watu kutoka Lindi tayari, tuna watu kutoka Mwanza, tuna watu kutoka Geita, tuna watu tayari hapa kutoka Biharamulo, tuna watu kutoka Mtwara, tuna watu tayari kutoka maeneo mbalimbali. Naomba nikukaribishe, karibu sana Dodoma, na Mungu wa mbinguni akubariki. Unapokuja, Mungu akulinde ufike salama. Usisahau Biblia, usisahau notebook yako, usisahau kalamu ya kuandika notes, usisahau sadaka, na uje ukiwa umevaa vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu Dodoma.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji DMS Mchungaji Timothy Mwita anakutangazia kongamano kubwa la muziki na uimbaji litakalofanyika Novemba 14 hadi 17, 2023 katika ukumbi wa CBC Dodoma. Na wahusika wa kongamano hilo ni wana praise team wote, wanakwaya, waimbaji binafsi, wanamuziki, wapiga vyombo, watu wa media, mafundi mitambo na wadau wote wa DMS. Kauli mbiu inasema Be Ignited Again. Ada ya kongamano kwa siku zote nne ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Tukutane Dodoma.